Habari ya wewe?
Kama kawaida.
Naona kama kawaida yako ni kudunda tu kwa raha zako.
Kama kawaida Operation Dragon iko inaendelea na kufanya kazi tu. Yes, nisakawaambia ni Operation Dragon iko enda nafanya kazi. So hii ni Yanga sio ya kuchezea. Hii ni Yanga nyingine nyingine. Sijui kuna kocha mmoja akasema sijui akapangia timu fulani, oh sijui wale tukiwafunga leo pointi 7 zinashuka, afu mtani akikuja naye anafunga pointi ngapi? We, nani kakwambia hivyo? Nani kakudanganya? Yaani unatoka kule mbali kote unakuja tu unapania Yanga.
Watu wanahisi kwa nini hawaamini, yani kama nyewe ubingwa mnachukua.
Wameamini tayari. Na mtani tukimfunga tu tarehe 30 basi mtu mwenye anaipana ile ubingwa. Tunataka ubingwa mapema tu, yani mapema tu. Unaona timu zote zilikuwa ngumu, njezi tuko tunaenda tunatoboa toboa.
Jimmy, nataka uniambie kwa jinsi ambavyo umeona performance ya leo. Wewe umeonaje na matokeo umeyapokea vipi?
Yaani mimi ndio nikasema performance ya leo ni performance nzuri sana. Ni performance yenye inakuja nzuri na Yanga inakuja vizuri na wataendelea na kufanya vizuri na wataendelea na kuboresha kila kitu. Yani tuseme tu kama Yanga sasa hivi ni moto, yani ni moto wa kuotea mbali sana. Yani tutafanya vitu vikali sana tu. Na sijui tena kama tunabaki na mechi ngumu. Mimi mwenyewe anabakia kwenye deni kwangu ni Mbeya City tu. Na wasahau Jimmy Manzaka anakuja na nyimbo mpya mwisho wa after Ramadhani ya kama ushindi.
Nyimbo ya Yanga.
Yes.
Yaani umeimba ushindi.
Inaitwa Yanga Bingwa.
Sasa ndugu yangu, kama usipokuwa bingwa inakuwaje hapo?
Ah, nani kakwambia tena sitakuwa bingwa?
Sasa si kila kitu kinawezekana.
Kwani hujaona mechi kama hiyo walikuwa wanapangia vitu fulani hivi? Wewe unaona kadi ngapi zimezitoka leo? Njano nyingi tu. Lakini hatujali, sisi tunaendelea na kuponda. Ule anayebakia tarehe 30 tunaponda. Yaani ule ndio tunatamani atakula 5. 5.
Unakula ngapi?
5.
Kwa maana ubingwa wa kwenu.
Yaani tutamfunga huyo, tukishamfunga huyo. Unaona tulianza na Geita Gold. Alitafuta kuji baba baba bu. Na Mungu ne baba baba bu. Costa nyewe baba baba bu. Sijui nani nani Mbeya City nami nampania. Alafu nikishaponda huko kakake huko. Kwa sababu leo timu tulicheza na timu moja kitu utafikiria kama ni timu 13 zilijiunga tu hivi.
Kwa nini unasema hivyo?
Yes, wewe mwenyewe uliona kabla ya mechi kuna makocha waliongeongea sana wakajifanya kama wao ndio wanakuwa madaraja ya hiyo timu. Kumbe watapasuka. Kitaema taboko pasuka kaka. Boko pakata mbango eza Yanga ti. Boke ba Operation Dragon ndizo sala makambo. Mayele tetema ragaga ragaga kingi.
Kuna watu walikuwa wamekaa kule juu wanasema Mayele leo kama katetema kwa hasira sana hivi. Sio kawaida yake.
Na alitetema kwa hasira, unajua kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine walileta makinywa fulani fulani, sijui wa kawaida tu. Wa kawaida, nani akamwambia wa kawaida? Wa kawaida mtu yuko anapiga watu matobo tu ndani. Unajua tobo inaumiza. Bora wakupige goli nyingine agesi ingie katikati ya miguu yako. Yaani unakutanaga miguu ukifunga pa inakuumiza kwanza. Tobo inaumiza. Ule kipa wajiangalie vizuri, yaani paja zake haziko vizuri. Paja haziko vizuri. Kwa hiyo tobo, si unajua tobo unakamataka mpaja fa pum. Yani kwanza kwa kuliumwa kidogo hivi kwa sababu ni goli la tobo.
Jimmy wewe.
Amini hicho.
Jimmy, umesema kwamba kuna nyimbo unakuja nayo ya ushindi ya Yanga. Tupe kionjo kidogo basi ili wakae wakijua kwamba kweli nyimbo ipo, alafu Yanga wanachukua ubingwa. Yaani wajue hivyo.
Yanga imara, eh? Yanga imara Afrika Mashariki. Tanzania nzima watoto wa JSM. Yanga imara, Yanga imara wana wa JSM. Daima mbele nyuma mwiko aturudi nyuma. Yanga imara, Yanga imara wana wa JSM. Daima nyuma mbele mwiko wa baba kabumbu. Yanga Afrika lele pambwe. Yanga Afrika lele nependa. Baba Kikwete.
Jimmy Manzaka,
Engineer Arsa.
mfalme wa rumba.
Haji Manara. Wasibe, wasibe, wasibe.
Haya bwana Jimmy.
Doze do. Ah, Kolo yuko hapa karibu yangu. Kolo anaumwa tu.
Njoo bwana, alikuwa anataka yule.
Kolo njoo. Kolo njoo, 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 njoo.
Njoo bwana ongea na Jimmy.
Njoo nikupe doze.
Kaka njoo ongea na Jimmy.
Njoo nikupe doze.
Njoo ongea na Jimmy. Mbona unamkimbia Jimmy?
Ongea na mfalme wa rumba.
Ongea na mfalme wa rumba.
Haya, ongea na mfalme wa rumba.
Habari ya wewe?
Sasa vipi?
Safi, unaitwaje?
Naitwa Amili.
Amiri bwana, wakati Jimmy anasema kwamba ubingwa wanaochukua na kashaandaa ngoma yake na hapo umeisikia hapa, lakini umesema kwamba hawachukui. Wewe kwa nini uamini kama Yanga wanachukua ubingwa na mpaka
Hawachukui bado, dakika za mwisho mpaka nione tone la mwisho ndo watachukua ubingwa.
Toni kama nini?
Tone la mwisho, yani mpaka ligi iishe ndo nitaamini kwamba umechukua ubingwa.
kama vipi?
Kwani toni yenu la mwisho lilikuwa leo na Mungu?
Nane. Mimi na Mungu.
Toni lenu la mwisho mlianza kwa KMC, sawa? Mkaingia Azam, mkakuja Geita Gold ya FA tukakamua vile vile. Leo tena toni hii mechi ya leo ya tarehe 23 haikukuwepo.
Tulikuwa tunajua mechi inayokuja ni mechi ya tarehe 30. Kwa kuonekana nyinyi mkaomba, mkasema mkienda kule South mtakuwa mnachoka. Sijui nielewe vizuri, mkasema mtachoka. Na sisi tukaonesha kama na sisi hatutaki ile kubakia bakia, yani hatutaki ile kubakia bakia nyumbani. Sisi tunataka hata leo leo ukituambia tu tucheze tunacheza. Kesho tunacheza. Ndio hii Yanga sasa hivi. Wakatuwekea tarehe 23 tunapasua. Na tarehe 30 tutapasua. Tukishapasua basi kombe ni la kwetu baba, unataka nini kolo?
Kwa sasa hivi lazima ajisifie kwa sababu eda ya miaka 4 ni mingi sana. Eda, mimi naita eda. Unajua ni eda long time ago.
Kwa nini heda?
Miaka 4 ni parefu. Unajua sasa hivi ndo sasa wanarudi ile eda. Unajua mtu akishatoka eda ndo anafikiria ubingwa sasa anauchukua. Sasa hivi miaka 4 imekuwa ni mingi na ubingwa huu ndo wanautaka kwa hamu sana. Wanaweza akaupata lakini wanaweza wasiupate kwa sababu hapa katikati mechi bado zipo. Wanachokisingizia kwamba ampasue Simba ndo aweze kupata ubingwa. Lakini nakuhakikishia tarehe 30 tunamnywa mapema sana. Tunamnywa na huo ubingwa hawezi kuupata.
Ujasiri huo unaupata wapi bwana?
Na upata kwa sababu bado mechi zimebaki. Na upata kwa sababu bado mechi zimebaki. Kuna sehemu watateleza, utakuja kuniambia.
Leo umekuja kuwashuhudia lakini umeangalia hapa performance yao umeionaje?
Mimi nimekuja kuangalia, mimi kawaida yangu huwa napenda kuja kuangalia soka, nakuja kuangalia mpira, nimewaona Yanga sababu mimi ni mchunguzaji, nimeshawaona Yanga. Yanga wanakata pumzi dakika ya 60. Dakika ya 60 hapa watu wanalalalala, wanapumzika, pumzi imekata kabisa. Kwa hiyo tumeshawajua. Sisi tukija hapa hakuna kukata wese, tunapiga za mbavu. Tunapiga za mbavu, tunateketeza, tunagonga nyundo, mtu anakufa. Anakufa tatu.
Unavyoongea tu anaonekana hajiamini.
Lakini pia ulivyoangalia Namungo umeona.
Anavyoongea
Namungo ni wazuri, Namungo ni wazuri, mistake ndogo ndogo, na kuna muda Namungo alikuwa anacheza mpira wa kupaniki. Walivyofungwa goli la kwanza wakawa na paniki, wanapiga viatu, kadi zikawa zinatembea kwao sana. Kwa hiyo umakini nao uliwaponza, ndio maana wakafungwa goli. Wangetulia kama hizi dakika za 80 75 walimecheza mpira mzuri sana. Ndio maana Yanga nao wese likakata. Hawawezi Yanga hawahimili dakika 90 hata kidogo. Na nini FIFA wana mpango wa kuongeza ziwe dakika 100, Yanga watakuja kufia uwanjani. Wallahi nakwambia.
Lakini umekubali mziki wao leo, wamechukua tatu bwana. Wameondoka nazo.
3 point sawa wameondoka nazo, lakini kwa mbinde.
Mbinde gani? Na anakuzidi pointi ngapi?
Kwa mbinde. Kwa mbinde. Kwa mbinde.
Anakuzidi pointi ngapi? Okay, anakuzidi pointi ngapi?
Bwana, kwa jina naitwa Mzee wa Shombo hapa. Huyu ndugu yetu anavyoongea tu anaonekana hajiamini tu kwanza. Umeshansoma. Unapoizungumzia Young Africans unazungumzia timu ya kwanza anzilishi mwaka 1935. Umeshansoma. Simba amezaliwa 36, Simba ametokea ubavuni mwa Yanga. Unapozungumzia Young Africans unamzungumzia King. Ukimzungumzia Simba unamzungumzia Queen. Kwanza jamaa amekuja tu anaonekana hajiamini. Ninachotaka nimwambie kitu kimoja. Simba wakati jamaa wako Orlando Pirates wako South, Simba alimtumia ujumbe Orlando Pirates akamwambia welcome to kwa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Umeshansoma? Na kweli walivyocheza game wakashinda, wakabahatika kushinda game moja na nili goli moja, au sio?
Goli moja.
Na wao Orlando Pirates walipofika kule wakamtumia message kwenye mtandao wa kijamii Simba, Kolo welcome to Soweto. Nadhani Soweto inajulikana wanaishi watu wa design gani. Umeshansoma? Mkate ni shilingi 1000, ukipanda 1200 wanachoma gari la milioni 200. Kwa hiyo ndugu yangu, kitu kimoja nataka, njoo sogea, usiogope. Usiogope. Hii
Sogea kwa
Yani
ni michezo,
swaiba wako.
mi
hii ni michezo, haihitaji hasira ndugu yangu. Yanga ana pointi 51.
54 leo.
Yanga leo ana 54. Umeshansoma. Alikuwa na 51 leo tumempiga Namungo tuna 54. Kilichomponza cha kwanza Julio. Julio kilichomponza kitu kimoja nataka niongee. Julio anaongea sana. Maneno yale mnaachia akina Juli. Umeshansoma? Maneno yale ilibidi amwachie akina Juli. Wewe uwezi ukakaa ukasema eti Yanga, Julio anasema Yanga eti ni mwembe wake. Umeshansoma? Yanga anasema mwembe wake ambao uko nyumba nje ya nyumba yake, au sio? Ya nyumba. Umeshansoma? Kwa akijisikia anaputa maembe. Sasa ninachotaka nimwambie Julio, yale maembe ya moto. Ninachotaka kumwambia
Mpenja, asante bwana, nimekuja kuenjoy mpira leo, nimekuja kuangalia mpira burudani, nimeona mpira mzuri, mpira umechezwa mzuri, lakini niwaambie tu Yanga mnakata wese.
tumerudi. Chele buriani.
Wa Young Africans Sports Club lakini pia Simba Sports Club, watani wa jadi walipokutana hapa, kila mmoja kuweza kumtambia mwenzake, lakini sisi Mpenja TV tunakuambia tunazungumza michezo na ndivyo ambavyo hata wao umewaona wakizungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.